Haya, yes, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu Waislamu, kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaongea leo hapa kwa mara ya kwanza na siku nyingine, anakuletea kazi mpya, si mwingine ni yule yule dalali wako Hakwea Hakwea. Dalali wako Hakwea Hakwea, dalali Hakwea Hakwea nakuletea nyumba hapa kwa thamani ya shilingi milioni 28 tu pesa za Tanzania, shilingi milioni 28 tu pesa za Tanzania. Ambao utakutana na nyumba utawekewa nyavu, nyumba utawekewa umeme, utawekewa na milango kwa thamani ya shilingi milioni 28 tu pesa za Tanzania. Hii nyumba dokumenti zake zinazosoma ni dokumenti za serikali ya mtaa, dokumenti za mauziano. Ni nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala, ina dining room, ina sitting room. Ukitaka kujua nyumba inapatikana wapi, tega sikio lako. Nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, ni ndani ya Tanzania. Nyumba hii hapa inaletwa na dalali wako Hakwea Hakwea kwa thamani ya shilingi milioni 28 tu. Dalali Hakwea Hakwea napatikana pale Facebook, napatikana pale TikTok, napatikana pale YouTube, napatikana pale Instagram. Jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale kan follow, nenda ka subscribe pale, nenda kanicheki katika mitandao hiyo ambayo niliyokutajia. Nyumba hii hapa, nyumba ya kisasa, mazingira ya nje, baadaye tunakwenda zetu ndani. Nyumba kutoka stendi Chamazi Magengeni au kutoka kituo kinachoitwa shule ya msingi Chamazi kuja kwenye nyumba ni mwendo wa dakika 5 kutembea kwa miguu mpaka dakika 6. One love, nawapenda sana. Haya ni mazingira ya nje, kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Tunatazamia mazingira ya nje, baadaye tunakwenda zetu ndani. Ni nyumba ya kisasa kabisa, inaletwa kwako na dalali Hakwea Hakwea kwa thamani ya shilingi milioni 28 pesa za Tanzania. Dalali Hakwea napatikana TikTok, napatikana pale Instagram, Facebook, napatikana na pale YouTube channel. YouTube ziko mbili, Instagram ziko mbili, TikTok zipo akaunti mbili. Tunasema pale Facebook zipo akaunti 5 za kutosha. Nyumba hii hapa kama unavyoona mda wangu ni nyumba ya kisasa kabisa, mazingira yetu ya nje, nafasi kubwa kabisa kama unavyoona. Ukipiga fence una uwezo wa kupaki gari zisizopungua gari 3 ndani ya nyumba yako. Nyumba hii hapa kama unavyoiona. Tunakwenda zetu ndani ukapata kuiona. Tukiwa tunakwenda ndani tunaambatana na namba zetu za simu. Namba zetu za simu ni 0787 96 62 96, 0713 96 62 96, 0765 50 70 40, 0775, 0775 61 43 60 71. Nyumba hii hapa kama unavyoona. Haya ni mazingira yetu ya ndani. Chumba chetu hichi hapa ambao ni master kama inavyoonekana. Chumba chetu master hicho hapo. Kama unavyokiona chumba master hicho hapo mda wangu. Ukiachana na chumba master, unakuja hapa unakuta choo cha public hichi hapa. Ukiachana na choo cha public, hichi hapa ni chumba chetu cha pili ambacho ni single. Ukiachana na chumba chetu cha pili ambacho ni single, unatoka vile vile unakuja unapita kwenye corridor, unakuja unakutana na chumba chetu kinginecho ambacho ni chumba cha tatu. Chumba cha tatu hicho hapo unakutana, hii hapa ni sitting room kubwa kabisa ya kutosha. Sitting room unaingilia kwenye mlango wa mbele, madirisha makubwa matatu kabisa, hewa ya kutosha. Hii hapa ni dining, sehemu ya kulia chakula. Hapa ni jikoni. Hapa ni jikoni kama unavyoona mdau wangu. Namba za simu nimekutajia ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40. Namba zote zinamilikiwa na dalali Hakwea Hakwea. Haya ni maeneo kama unavyoona majirani, kama unavyoona mtaa mzuri kabisa wapo unaingia nao. Unakuja katika mazingira haya kama unavyoona. Huku ni nyuma, huku ni tuseme ni mbele, kama vile unaona ni mlango wa barazani hapa kuingilia sitting room. Hawa ni majirani. Nyumba hii hapa. Nyumba nzuri kabisa mda wangu. Njoo kague nyumba. Kumbuka kwamba service charge ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Service charge Ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania kuja kuonana na dalali Hakwea Hakwea. Kuja kuonana na dalali Hakwea Hakwea, service charge ni shilingi 30,000. Kumbuka kwamba utakapokuwa umekubaliana na mwenye mali, pesa mtakayokuwa mmekubaliana utatoa 5% ya kumpa dalali Hakwea Hakwea. 5% utatoka kwa ndugu mteja kumpa dalali Hakwea Hakwea. One love, nawapenda sana, Mungu awabariki. Naomba niwatakie siku njema, asanteni.